Taarifa hiyo. Wenza katika familia wameshauriwa kujenga utamaduni wa kushirikiana katika shughuli mbalimbali za ujasiriamali ili kukuza uchumi na kuondoa changamoto ya utegemezi katika familia. Mrisho Lukanga na taarifa zaidi.
Wake zetu sawa jielewe kwamba tumemruhusu aende kupambana, akapambane kweli, asituletee mambo mengine. Iko nadhani wanaume wengi ndio kinatupa tabu hicho.
Tusijisahau, tushirikiane, tushikamane ni miongoni mwa kauli za baadhi ya wakazi wa jiji la Dodoma ambao wamepata nafasi ya kuelezea hisia zao juu ya suala la ushirikiano kwa wenza katika shughuli mbalimbali za ujasiriamali ili kuinua pato la familia.
Baba akirudi amepata leo kidogo, na mama ameenda kutafuta naye karudi amepata kidogo, hii familia inakuwa na nguvu kubwa. Jamii ielimike, isibaki kuamini kwamba baba tu ndiye mpambanaji au mtafutaji.
Natamani mke akae nyumbani nimuone mimi tu awe mke wangu, sio mke wa jamii. Lakini maisha yanavyozidi kwenda, elimu inavyozidi kutolewa, tunaona kuna umuhimu sana wa familia kama familia kushirikiana kwa pamoja.
Inainua kipato kwa familia, maana sio muda wote kwamba baba atatafuta atapata muda wote, kuna kukwama.
Mara nyingine wanawake pia wanakuwa na changamoto, wakipata uchumi, wakifanikiwa, wanasahau familia zao, wanaona kwamba cha kwao ni cha kwao na cha baba ni cha wote.
Lakini ni yapi matarajio ya wadau wanaohusika na utoaji elimu ya ujasiriamali kwa jamii?
Mume na mke wakifanya kazi kwa pamoja, basi matokeo yanakuwa ni chanya, na wale watoto ambao wanalelewa kwenye ile familia wanakuja kuona ama wanajifunza zaidi maana ya kuwa familia ni nini. Lakini tunaona pia italeta ama itaondoa changamoto ambazo kama taifa tunakutana nayo sasa hivi kwenye swala zima la jinsia na ukiukwaji wa maadili.
Katika jambo hili, serikali ina lipi la kusema?
Kumkwamua mwanamke hatujamwacha mwanaume nyuma, lazima tumshirikishe na mwanaume katika kujikwamua kiuchumi na katika kile anachokifanya mwanamke na mwanaume naye ashiriki ili kiwe endelevu.
Takwimu zinaeleza kuwa zaidi ya asilimia 40 ya watu wanaojihusisha na masuala ya ujasiriamali nchini ni wanawake. Mrisho Lukanga, TBC.
Baadhi ya